Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يا أيها الناس، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها المسلمون عباد الله، صفحات من موعظة القرآن، kurasa katika mawaidha ya Qur'an. Aya niliyotangulia kuisoma ni tangazo litokalo kwa Allah Azza wa Jalla juu ya Qur'ani, kitabu chake na maneno yake. Anatuambia subhanahu subhanahu, ya ayuha nas, enyi watu, ili aingie Muislam na asiyekuwa Muislam, aingie mwanamke, aingie mwanamme. Ya ayuha nasu, enyi watu, qad jaatkum mau'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha yatokayo kwa Mola wenu mlezi. Mawaidha yenyewe ni Qur'an, kalamullah, ni Qur'an kitabullah. Kafa bilqur'ani mau'idha. Na kwa hakika kwa tangazo hili la Allah Azza wa Jalla inatosha Qur'ani kuwa ni waadhi, inatosha Qur'ani kuwa ni mawaidha. Kuna bwana mmoja alimfuata ndugu yake akamwambia, aidhni, naomba unipe waadhi. Yule bwana akamwambia, awalasta taqra'u alqur'ana, kwani wewe husomi Qur'ani? Akasema, Qur'ani naisoma. Akamwambia, illam ya'idhka alquran ma wa'adhaka ghayru, kama hujapata mawaidha kwenye usomaji wako wa Qur'an, kama hujapata mawaidha kwenye Qur'an, ma wa'adhaka ghayru, hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kukupa mawaidha. Ayuha almuslimun ibadallah, ukirudi ndani ya Qur'an mawaidha ni mengi mno, lakini leo tusimame kwenye aya tatu ziwe ndio kurasa za sehemu ndogo kati ya sehemu kubwa ya mawaidha ya Qur'an. Sehemu ya kwanza inabebwa na maneno ya Allah Azza wa Jalla, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Al-aya, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuatilie au usifuate usiyoyajua, usiyafanyie kazi usiyoyajua, usiyashadidie ukayabeba usiyoyajua. Inna sam'a wal basara wal fuad, hakika masikio, macho, moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo kila mmoja atakwenda kuulizwa. Utaulizwa yaum alqiyama an sam'ik, utaulizwa yaum alqiyama an basarik, Utaulizwa yaum alqiyama an qalbik, utaulizwa yaum alqiyama an lisanik. Fala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Qala Qatada rahimahullahu ta'ala, la taqul fima lam tara ra'aytuhu, wala fima lam tasma' sami'tuhu, wala fima lam ta'lam alimtuhu. Maana ya aya ni katazo. Allah azza wa jalla anatukataza usiseme kwa kile ambacho hujasikia, usiseme kuwa nimesikia, usiseme kwa ambacho hujaona kuwa umeona, usiseme kwa kile usichokijua eti kuwa unakijua, kwa sababu ukibeba kile ambacho huna maarifa nacho ukakisambaza, ukakieneza, ukakitangaza, utakwenda kuulizwa yaumul qiyama. Kwa ulimi wako ulisema 1 2 3, tuthibitishie leo ukweli wa yale uliyoyasema. Kama ukweli huna, hakika utakuwa na nafasi mbaya mbele ya Allah azza wa jalla. Mmoja katika masahaba alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, allimni ta'awudhan ata'awadhu bih, ay du'aan ad'u bihi, ewe Mtume wa Allah, nifundishe dua ya kinga nitakayomuomba Allah azza wa jalla. Qala fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bikaffi thumma qala qul Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyi. Ewe Mtume wa Allah, nifundishe dua ya kinga nitakayomuomba Allah azza wa jal. Mtume akamwambia sema, baada ya kumshika mkono wake, sema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min sharri sam'i, na kulinda na ubaya ninaoweza kuuchuma kupitia masikio yangu, wa min sharri basari, lakini pia najilinda kwako kutokana na shari ya macho yangu, wa min sharri lisani, najilinda kwako kutokana na shari ya ulimi wangu, wa min sharri qalbi, pia najilinda kwako kutokana na shari ya moyo wangu, wa min sharri manii, najilinda kwako kutokana na shari ya manii yangu, na shari ya tupu yangu, na shari ya zinaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, nahnu fi zamanin kathurat fihi alfitan. Kwa mawaidha haya ya Qur'an tutambue kwamba tupo katika zama ambazo fitna zimekithiri, wakathura fihi alqil walqal, wakathurat fihi alishaat, wanataqa fihi alruwaibida, uvumi umekuwa mwingi, kila mwehu amepata nafasi ya kusema anasema. Na haya mambo aliyabashiri na kuyatabiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, sayati ala nnas sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yutamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qil wama ar-ruwaybidatu ya rasul Allah? Qala ar-rajulu at-tafihu fi amri al-'amma. Sadaqa Rasulullah. Anasema alayhi salatu wassalam, jamani, huko mbeleni kuna kuja miaka ya hadaa, mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Yusaddaqu fiha alkadhib, muongo ataonekana ndiyo mkweli, mtu wa propaganda ataonekana ndiyo mtu sahihi. Yukadhabu fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha alkadhib, lakini yule wa ukweli ataonekana ni muongo. Wa yukhawwanu fiha alamin, muaminifu atahesabika eti ni mtu wa khiana. Wa yutamanu fiha alkhain, na yule mtu wa khiana ataonekana ndio mwaminifu. Mambo yatakwenda shaghla baghla, ndivyo sivyo, zitafika hizo zama, itakuja hiyo miaka. Na ni kama vile tunaishi zama hizo zilizotabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani hamuoni uhalisia wa dunia na jinsi mambo yalivyoharibika? Lakini kubwa zaidi akasema alayhi salatu wassalam, kwenye zama hizo wayantiqu fiha ruwaibida, kuna mtu anaitwa Ruwaibida, naye eti atakuwa msemaji. Qila wama ruwaibidatu ya Rasulullah, akaulizwa Mtume wa Allah, ya Rasulullah, Ruwaibida ni mtu wa aina gani? Akasema alayhi salatu wassalam, arrajulu tafihu fi amri al-amma, ni mwehu anayezungumzia suala la taifa. Kwa lugha fupi, arrajulu tafihu, mtu mwehu asiyejielewa, hana mbele hana nyuma, inawezekana hata nasaba yake haijulikani. Fi amri al-amma, anazungumzia jambo la watu wote. Tumesema, umesema wewe na nani? Nani aliyekutuma?
Zama hizi zilibashiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni zama za hadaa. Ole wako, ole wangu, tusiingie katika wale ambao watahadaika na hadaa zilizopo, tukawa na sisi tunabeba jumbe za ruwaibidha kuzieneza kwa umma. Wala takhfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ni wajibu kwa kila mmoja wetu kabla ya kulisambaza alilolisikia na kuliona alithibitishe. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwa nini? An tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kiongozi athibitishe kwa nafasi yake, lakini wewe raia thibitisha kwa nafasi yako. Yamkini ukaelekeza kidole kwa cha lawama kwa asiyestahiki kulaumiwa. Kwa wewe mwenye mamlaka yamkini ukamdhuru asiyestahiki kudhuriwa. Antusibu qauman bijahala, msije mkawaumiza watu kwa ujinga na kutokujua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mkawa mnajuta kwa yale mliyoyafanya. Nilimsingizia fulani, kumbe maskini hahusiki. Nilimkosea fulani, kumbe maskini hahusiki. Na hata unapothibitisha, sio kila unachokijua unatakiwa ukiseme. Kuna baadhi ya mambo hayapo kwenye nafasi yako, kaa kimya. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anawazungumzia wanafiki, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, zinapowajia habari za usalama, amani, utulivu au uoga na hofu iliyotanda kwenye jamii ya Kiislamu, adha'u bihi, wanazisambaza, wanazieneza hizo habari. Almunafiqun, Waislamu wanapotoka kwenda vitani, habari yoyote wakiwahi kuipata wanaisambaza, na siku zote malengo yao yanakuwa si mazuri, iwe ni habari ya nusra au iwe ni habari ya hazima. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, wanaisambaza. Na zilikuwa si taarifa za kusambazwa na wao, za kusemwa na wao, hata kama ni za ukweli. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, na lau taarifa hizo wengekwenda kuzikabidhi kwa mtume, viongozi wanazuoni wengejua lipi la kusemwa, lipi la kunyamaziwa. Ithibitishe habari, na hata ukithibitisha angalia ni yako au si yako. Kama si yako, kaa kimya, waache wahusika waseme. Wala takhfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Fahada bihi min ad-dalalah wa anqadha bihi min al-jahala wa anara al-absar. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. الآية. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. Enyi watu, yamekujilieni mawaidha, muongozo, nasaha, maelekezo, utaratibu na mfumo uliotoka kwa Mola wenu mlezi ambaye anawajua, anakijua kinachowafaa, anakijua kisichowafaa. Anayetaka kufaulu basi afuate mawaidha hayo yatokayo kwa Allah azza wa jal, kwani hakuna mawaidha bora yanayoshinda mawaidha ya Allah. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih.
Ayuha almuslimun ibadallah, min mawaidhi alquran, ukurasa mwingine katika kurasa za mawaidha ya Quran umebebwa na kauli ya Allah azza wa jalla, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hii ni kanuni ya muamala baina nnas. Ili maisha ya watu yawe vizuri ni kuzingatia kanuni hii. Kwa nini? Kwa sababu binadamu tumetofautiana. Akili yangu sio yako, akili yako sio ya mwenzako. Sote sio wajinga, lakini sote sio wasomi. Sote sio wajinga, lakini sote sio wasomi. Tumetofautiana na Allah azza wa jalla ametuumba hivyo. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wapo waliopewa nafasi za juu, wapo waliopewa nafasi za chini. Wa juu anamhitajia wa chini ili abaki juu, na wa chini anamhitajia wa juu ili maisha yake ya kawaida yaendelee. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili waweze kuhudumiana wao kwa wao. Mawaidha ya Allah kwenye aya hii, idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa uovu lipa uovu kwa wema. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah. Hii ni kwa sababu wema siku zote haufanani na uovu, hasira hazifanani na ustaarabu, ujinga haufanani na upole, msamaha haufanani na makosa. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema haufanani na uovu. Kwa hiyo kinachotokea unachotakiwa kufanya kwa yule aliyekukosea, idfa billati hiya ahsan, wewe mlipe kwa namna bora zaidi. Wanasema wanazuoni hapa, Allah azza wa jalla anatuamrisha bisabri inda alisaa wa bilhilmi inda aljahli wa bilafwi inda alkhata. Allah anatuamrisha tuwe na subra pale tunapokosewa, tuwe wastarabu pale tunapofanyiwa ujinga, tuwe wepesi wa kusamehe pale tunapokosewa na wengine. Idfa billati hiya ahsan, man natija fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Ukiishi maisha ya namna hii, yule ambaye alikuwa na kuona wewe ni adui, hakika utaweza kumchota na kumfanya mtu wako wa karibu mlinzi wako. Ayuha almuslimuna ibadallah, si ishara ya nguvu kwamba kila unapokosewa unalipiza kisasi. Hii si ishara ya kuonyesha mimi nina nguvu, mimi ninaweza. Mara nyingine ishara ya kuonyesha nguvu zako ni kumsamehe mjinga asiyejielewa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Mfano mzuri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa mwepesi wa kusamehe, wala haoni kwamba heshima yake inashuka. Amewasamehe watu kadhaa waliombughudhi na kumkera mwanzoni mwa da'wa yake, lakini alipopata mamlaka akawaambia nendeni, nimewasamehe bure. Abu Sufyan ibn Harb, mnamjua nani Abu Sufyan ibn Harb? Alikuwa mstari wa mbele kabla al-Islam katika kumpiga vita Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakinahu aslama fi fathi Makkah. Mwaka wa 8 wakati Mtume anaukomboa mji wa Makka, Abu Sufyan alislimu. Zaidi ya kuslimu, Mtume alayhi salatu wassalam akampa ujiko wakati anatangaza amani kwenye mji wa Makka. Alipoukamata mji wa Makka, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza maneno matatu, akasema: man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, wa man aghlaqa alayhi darahu fahuwa amin, wa man dakhala almasjida fahuwa amin. Ili ubaki salama, nenda sehemu moja kati ya hizi tatu. Ima uingie katika nyumba ya Abu Sufyan, utakuwa salama, siji huko. Au jifungie mlango ubaki nyumbani kwako, sitakufungulia mlango. Au ingia msikitini. Watu wakatawanyika, kila mmoja akaingia sehemu moja kati ya hizo tatu. Abu Sufyan ambaye alikuwa adui mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, si muda mrefu wa Muslim, Bwana Mtume anampa nafasi hiyo kubwa kwamba atakayeingia kwenye nyumba ya Abu Sufyan yuko katika hali ya amana.
Juzi alikuwa adui wa Mtume alayhi salatu wassalam, leo amekuwa kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumamatu ibn Uthal, rajulun min Bani Hanifa. Huenda mmelisikia jina hili la sahaba huyu Thumama ibn Uthal radiyallahu ta'ala anhu. Kabla ya kuslimu aliletwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam kama mateka. Bwana Mtume akasema funga kwenye nguzo ya msikiti, akafungwa pale. Bwana Mtume akamfuata kwa mara ya kwanza, ma indaka ya Thumama, ehe, niambie unasemaje Thumama? Thumama akasema ya Muhammad, ma indi illa khair, in taqtuluni taqtulu dha damin wa in tun'im tun'im ala shakir wa in aradta malan fatlub ma shi't. Mimi sina isipokuwa taarifa njema ewe Muhammad. Kama utaniua mimi nastahiki kuuawa, ni mheshimiwa, na ukiniua mimi wafuasi wengi hapa katika wafuasi wako roho zao zitawatulia. Wa in tun'im tun'im ala shakir, lakini ukiniachia basi tambua umemwachia mtu mwenye shukrani. Kama unataka mali pia mimi nina uwezo, nitakupa mali kiasi chochote unachotaka. Bwana Mtume akamwacha siku ya kwanza. Siku ya pili akamuuliza tena, ma indaka ya Thumama, unasemaje leo Thumama? Akasema kama aliyoyasema jana. Akamwacha tena. Siku ya tatu akamuuliza, ma indaka ya Thumama, leo una habari gani Thumama? Akasema yale yale. Bwana Mtume akamwambia masahaba, fuku asrahu, mwachieni aende. Adui wa Uislamu huyu. Lakini yule bwana hakwenda mbali, alitafuta sehemu akakoga, alafu akarudi tena kwa khiari yake kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Haya yalikuwa ndiyo maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam katika kuyafanyia kazi mawaidha haya ya Qur'an, lakini pia katika kuifanyia kazi kauli ya Allah azza wa jalla, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Umar ibn al-Khattab naye ni mfano mzuri katika kuielewa Qur'an na kuyafanyia kazi mawaidha ya Qur'an. Kuna bwana mmoja siku moja aliingia kwenye majlis ya Umar ibn al-Khattab, ameingia ikulu alipo Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin, akaomba fursa azungumze, akaambiwa sema. Akasema, hii ya amira al-mu'minin, innaka la tu'ti al-jazl wala tahkum bainana bil adl. Nimepata fursa ya kusema leo, naomba nikuchane mbele ya Umar ibn al-Khattab. Akamwambia, ya amira almu'minin, innaka la tu'ti aljazla, hakika wewe unapotoa stahiki zetu unatupa kwa kutupunja punja, wala tahkum bainana bil'adl, na unapopata fursa ya kuyahukumu mambo yetu wewe si mwadilifu. Ha, mbele ya Umar ibn al-Khattab. Anataka nini huyu maskini? Umar ibn al-Khattab akakasirika, hata hamma an yuqi'a bihi, mpaka akataka kumfanya kitu kibaya kwa sababu alichozungumza si kweli. Mmoja katika wale washauri wa Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya amira almu'minin, qad qala Allahu linabiyihi khudh al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin wa innahu min al-jahilin. Ewe Umar ibn al-Khattab, kumbuka maneno ya Allah alipomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khudh al-afwa, chukulia wepesi kwenye maisha ya watu. Chukulia wepesi kwenye maisha ya watu. Sio kila mmoja ataamiliana na wewe kwa nafasi yako au inavyotakiwa. Kuna watu watakuonyeshea utovu wa adabu, lakini anayekuvunjia adabu haina maana wewe una heshima. Inawezekana ukatukanwa na wehu tu, wachukulie kwamba hao ni wehu. Khudhil afwa, take it easy. Wa'mur bil urfi, lakini pia amrisha mambo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuzi wapuuze. Kwa hiyo huyu bwana akamwambia Umar ibn Khattab, huyu ni mpuzi huyu, maneno yake wala sio ya kuzingatia. Fama tajawazaha Umar hina talaha alayhi wa kana waqafan ala kitabillahi azza wa jalla. Umar ibn al-Khattab baada ya kusikia aya hii akawa mpole, hasira zikashuka. Na Umar ibn al-Khattab pamoja na ujasiri mkubwa aliokuwa nao, lakini akisomewa Qur'an analainika. Qur'ani inagusa moyo wake. Mnakumbuka alipofariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika masahaba waliokuja juu wakapinga habari ya kifo ni Umar ibn al-Khattab. Akasema hapana, Mtume hajafariki.
Ametoka tu kwenda kukutana na Mola wake kama alivyotoka Nabiullahi Musa, na nina uhakika baada ya siku 40 atarudi hapa. Yoyote nitakayemsikia anasema Muhammad amefariki, kichwa chake halali yangu. Alafu Umar akizungumza alikuwa ni Umar suratan wa sauta, yani sura yake na sauti yake. Hakuna mwana halali yoyote anayeinua kichwa. Muda si muda akaja Abu Bakar Siddiq, alikuwa yuko zake matejeo huko panaitwa Sana. Akaja akaingia mpaka kwenye chumba cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akafungua sura yake akaona kweli amefariki, akambusu kwenye paji la uso, akasema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, akafinika, alafu akatoka nje. Akamwambia Umar, tafadhali nyamaza, na taarifa nataka kutoa. Mtume hajafa. Umar anaendelea kuzungumza. Abu Bakar Siddiq akasogea kando, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd ayuha nnas man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Akasoma kauli Allah azza wa jalla, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Aya hii ikamzindua Umar ibn al-Khattab, fasakata min hinihi, akanyamaza pale pale. Akasema wallahi, niliposikia aya hii inasomwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kweli nilikuwa nimeihifadhi, lakini nilipoisikia ndio kama vile nimeisikia kwa mara ya kwanza. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Safahatun min maw'idati alquran. Hii ni sehemu ndogo katika kurasa za mawaidha ya Qur'an. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aslih dhata bainina, اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.